Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, siku ya leo mashabiki wa msanii Harmonize wamemvaa na kumvamia na maneno mengi kweli kweli baada tu ya Harmonize kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Ex. Harmonize baada ya kuachia ngoma hiyo alitarajia mapokezi makubwa sana kwa mashabiki zake, lakini imekuwa tofauti. Wameonekana kutokuupenda huo mziki ambao Harmonize ameiachia, huyo ngoma ambayo Harmonize ameiachia ambayo inakwenda kwa jina la Ex. Namna ambavyo Harmonize ameimba mashairi katika ngoma hiyo ya Ex, imeonekana mashabiki wake kutokuipenda kabisa ngoma hiyo. Mashairi yake yalikuwa yakisema, nani kasema ex wangu anaenjoy, nani kasema ex wangu anapata raha, nikimuona analewa namwelewa, anajiona kachelewa, ejigo. Hayo maneno au hiyo ushairi ambao Harmonize aliuimba katika ngoma yake ya Ex, watu wengi sana wakawa wamempoint moja kwa moja kuwa Harmonize ameamua kumwimbia Kajala, kwa sababu ikumbukwe wazi mtu ambaye Harmonize aliwahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi na alikuwa amempita kiumri, basi ni mwanadada Kajala. Ni kama vile mashabiki wameonekana kukasirishwa sana, kwani Harmonize ameonekana hana tena jipya wala hana mashairi ya kuendelea kuimba katika mziki wake, mpaka kuamua kumganda ex wake Kajala na kuona kama ni nyota yake ya kutokea. Nitakwenda kukusomea au kupitia zile comment ambazo zimezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwani watu wengi wamecomment baada tu ya Mwijaku kuposti ngoma ya Harmonize kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika maneno, leteni wasanii wenu wote waliokusanywa kama vitoba jana, waambieni wasikilize ngoma hili la kwenda. Makonde kaamua, akamtagi Harmonize baada tu ya kuachia hiyo ngoma yake ya Ex. Mwijaku ameonekana kumsifia sana na kudai kuwa waleteni wasanii wenu wote waliokusanywa waende wakalishuhudie hilo ngoma ambalo Harmonize alilitoa. Sasa mapokezi yamekuwa ni madogo sana. Harmonize hajatarajia kama mashabiki zake wangepokea ngoma hiyo ya Ex kama ambavyo aliifanyia promo. Aliifanyia promo kwa muda kidogo na tulishuhudia kwenye kurasa zake za Instagram alikuwa akiifanyia promo ngoma hiyo ya Ex kwamba ikitoka itakuwa ni ngoma balaa sana ambayo itakwenda kukichafua sana, lakini ukiangalia na ukifuatilia kwenye ukurasa wa YouTube mpaka sasa hivi imeangaliwa na mashabiki 200,000 tu hivi kama na kitu. Sasa ni kama vile Harmonize anaonekana amepotea kimziki na hana jipya tena kwenye masuala mazima ya mziki. Ni mashabiki wameonekana kutokuipenda ngoma hiyo na kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii, wengine kumpa ushauri, lakini pia wengine kumsema vibaya kuwa amekuwa ni msanii ambaye ameng'ang'ania ujumbe mmoja tu wa XX. Yani Harmonize amekuwa mara kadhaa akiimba akiwaimbia ma ex zake tu wala hana jipya tena kwenye sanaa ya muziki. Nitakwenda kukusomea comment moja moja ambazo mashabiki wameonekana kukasirishwa, lakini pia wengine wamedai kuwa ngoma hiyo ni mbaya, haina ladha hata kidogo ya mziki. Ngoja tupite na comment mbili tatu ili tuone jambo hili lina uhalisia kiasi gani. Comment ya kwanza, huyu alisema kuwa sema huyu kama kachuja hivi. Kwa maoni yake ameona msanii Harmonize kachuja na hana jipya tena kwenye mziki. Mwingine akasema jamaa kachuja sana, mziki unamkataa sasa hivi ajui kitu. Ni kama vile mashabiki wamechoka namna ambavyo Harmonize amezoea kuimba ma ex zake mara kadhaa. Mwingine akasema nyimbo mbovu. Mwingine akasema mbona nyimbo ya kawaida sana. Mwingine akasema hakuna nyimbo hapa, Konde unatuzalilisha. Hao ni mashabiki wa msanii Harmonize wameonekana kuchoshwa sana na nyimbo ambazo Harmonize amekuwa akizitoa mara kwa mara, ni kama vile hazina ubunifu ndani yake. Mwingine akasema hii ngoma ni mbaya kwa sababu kaimba mwanaume, ilitakiwa aimbe Kajala au Posh Queen, katuangusha wanaume. Mwingine akasema nyimbo ushuzi huu hamna kitu hapa. Yani watu wengi sana wamelalamika katika comment kuwa ngoma ni mbaya na Harmonize hakuna kitu ambacho amekiimba. Mwingine akasema ameamua aamshe nyota toka kwa Kajala kwa sababu ngoma hiyo ukiisikiliza kwa makini Unaweza kuelewa kuwa Harmonize moja kwa moja alimlenga mwanadada Kajala na hakuna mtu mwingine ambaye Harmonize alimuimba katika ngoma hiyo. Namna ambavyo mashairi yake ameyaimba, basi moja kwa moja alikuwa akimlenga Kajala, na mashabiki wamedai kuwa nyota ya msanii Harmonize imekwisha fifia na ameamua atafute pa kuiamshia kwa sababu Kajala amekuwa na upepo mara kadhaa Harmonize akimtumia katika nyimbo zake. Mwingine akasema, I say huyu ameshaanza gundu, mbona mziki mbaya hivi? Kiukweli wimbo ni mbaya, utumbo mtupu. Yani mashabiki wamelalamika kwa kiasi kikubwa sana. Ni tofauti na Harmonize, alitarajia mapokezi makubwa sana katika ngoma hiyo ya X kwa namna ambavyo aliifanyia promo na mashabiki zake wakawa wanamsumbua kwenye comment mbalimbali, achia ngoma, achia ngoma. Basi baada ya kuachia mapokezi yamekuwa ya tofauti sana, tofauti na Harmonize alivyotarajia yeye kama yeye. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize ameonekana kupotea kimziki na nyota yake kufifia moja kwa moja, namna ambavyo amekuwa akifanya miziki yake mara kadhaa amekuwa akiwataja tu ma ex zake katika ngoma zake. Kama ngoma hii ya Ex ukienda kuisikiliza kwa makini moja kwa moja utafahamu kuwa alimuimbia mwanadada Kajala ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Namna alivyosema kuwa anajiona kachelewa age go, yani hiyo ni moja kwa moja tukampoint Kajala, kwa sababu Kajala ndio mwanamke wa pekee ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, na alikuwa wamepishana umri kwa kiasi kikubwa sana. Yani Harmonize alikuwa mdogo na Kajala akawa ni mkubwa. Na Harmonize namna ambavyo muimba Kajala ni kama vile Kajala kwa sasa hivi anahofia umri wake unakwenda na hana mtu, ni kama vile haenjoy katika mahusiano yake, na ndio maana Harmonize akaimba na nikasema ex wangu anaenjoy, na nikasema anapata raha, nikimuona analewa namuelewa, anajiona kachelewa age go. Hayo ni mashairi ambayo Harmonize aliamua kumuimbia mpenzi wake, lakini pia mashabiki wameshindwa kabisa kuvumilia na wakakomment, comment zikawa ni nyingi sana baada ya kuonekana Mwijaku anafanyia promo ngoma ambayo haina quality, yani haina ile ladha ya muziki ambao mashabiki wamekwisha zoea kupata ladha nzuri ya muziki kwa msanii Harmonize. Tumeshuhudia mara kadhaa Harmonize akifanya kolabo na wasanii tofauti tofauti, yani akialikwa kufanya kolabo na msanii anafanya vizuri sana. Tumeshashuhudia kwa Nandy, Harmonize ameshirikishwa katika ngoma ya Usemi Sina, amefanya vizuri sana na ameimba ile ngoma, watu wengi sana wakasifia. Lakini pia namna ambavyo msanii Marioo alivyomshirikisha katika ngoma ya Wangu, basi tuliona Harmonize alifanya vizuri sana. Sasa tunashangaa kuona Harmonize ni kitu gani ambacho kinamkwamisha endapo kipindi ambacho anatoa ngoma zake yeye peke yake bila kushirikishwa na msanii yoyote, ni kama vile hana mashairi ya kuimba, na hata kama hana mashairi basi wasanii wengi wamezoea kuwatumia wale wasanii wengine wadogo ambao wanajua kutunga vizuri mashairi. Wasanii wengi wakubwa ndicho kitu ambacho wanakifanya. Kama msanii Nandy mara kadhaa ameshawatumia wasanii wachanga kumwandikia nyimbo. Kama msanii Jay Melody ni mwandishi mzuri sana, lakini Harmonize ni kama vile anatamani sana kuonesha kitu gani ambacho alichonacho. Yeye ameamua kuandika huu wimbo wa Ex peke yake kwa mkono wake, lakini mashabiki licha ya kwamba amejitahidi kuangalia ni wapi ambapo atalenga basi pataleta ladha, lakini mashabiki wameonekana kutokuupenda na kutokufurahia kabisa ngoma hii ya Ex, na mapokezi yamekuwa ni mabaya, na komenti kama ambavyo nimezisoma hapo zimeonekana kumsikitisha sana msanii Harmonize. Lakini pia kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Msanii Harmonize kama komenti hizi ataenda kuziona, basi ni lazima tu atajirekebisha, kwa sababu mashabiki wameonekana kutoa maoni yao au yale ya moyoni kuwa hawajakubali ngoma hiyo ya Ex, na mpaka sasa hivi haifanyi vizuri sana kwenye ukurasa wa YouTube. Tunaweza kuona ni kwa namna gani wametazama watu wachache tu, kwa sababu imekuwa ni ngoma ya kawaida sana ambayo Harmonize ameiachia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.